Karibu mpendwa mtazamaji wangu, wewe ambaye unatutazama katika YouTube katika channel yetu ya Ufalme&Ukuhani, lakini pia TikTok unatufuatilia kama Mtume na Nabii Charles Siuka, unaona pale, lakini katika Facebook unatupata kama Bush Vine, kwa maana ya Bush Vine, tafsiri yake ikiwa ni mzabibu mwitu. Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Lakini leo tuendelee tena na sehemu ya saba ya kile kipindi chetu cha Yaliyosemwa Yakaachwa. Tunaendelea katika sehemu ya saba katika mashtaka ya Yesu Kristo. Yesu bado yuko katika mashtaka, yuko mbele ya Pilato, Wayahudi wamempeleka. Basi tuendelee, nini kinatokea hapa akiwa mbele ya Wayahudi? Zaidi ya hawa Wayahudi wengine, wanawake na wanaume, walipiga kelele, hakika ni mwana wa Mungu anayeponya magonjwa yote kwa neno lake, kwake yeye tu mapepo yanatii. Wengine wakasema kwa nguvu, hii haiwezi kuwa na mtu mwingine isipokuwa Mungu. Pilato akasema kwa Wayahudi, kwa nini mapepo hayawatii waganga wenu? Saine mmoja wao akasema, nguvu ya kutiisha mapepo haiwezi kutoka kokote ila kwa Mungu. Wengine wakasema kwa Pilato, amemfufua Lazaro aliyekuwako kaburini siku 4. Gavana aliposikia akatetemeka sana, akasema, itawafaidia nini nyinyi kuimwaga damu isiyo na hatia? Pilato akazidiwa na shinikizo la Wayahudi waliotaka Barabasi aachiwe na Yesu asulubiwe. Pilato akajitenga nao, akaosha mikono yake isiyo na hatia juu ya damu ya Yesu Kristo, na akamhukumu kuchapwa mijeledi na kusulubiwa. Kisha Pilato akiisha kuwaita Nikodemu na wengine wanaume 15 waliosema Yesu hakuzaliwa katika zinaa, akasema, nitafanya nini? Ninyi mnaona machafuko yanazidi miongoni mwa watu. Wakamjibu, sisi hatujui, ila wewe mwangalie aliyesababisha machafuko. Pilato akawaita tena makutano, akasema, mnajua kuna desturi ya kumwachia mfungwa mmoja kuelekea Pasaka. Ninao wafungwa wawili, Barabasi muuaji na Yesu Kristo, ambaye sioni jambo lolote la kumhukumu kifo. Yupi kati yao mngependa nimwachilie? Wote wakapiga kelele, tutolee Baraba. Pilato akawauliza, nimtendeje huyu Yesu aitaye Kristo? Wakajibu wote, asulubiwe. Wakaongezeka tena, wewe si rafiki wa Kaisari ukimwachia mtu huyu, kwa kuwa ametangaza kuwa yeye ni mwana wa Mungu na mfalme, nao unataka huyu awe mfalme na sio Kaisari. Pilato akiwa amejawa na hasira anasema, taifa hili siku zote mmekuwa waasi, mmekuwa kinyume na wale waliojitoa kuwatumikia. Wayahudi wakamjibu, ni nani hao waliotutumikia? Mungu akubariki sana. Mambo yanazidi kuwa magumu hapa, tunaona kinachotokea, lakini tukutane tena katika sehemu ya nane tuone nini kinaendelea. Nikukumbushe tu kwamba Yesu Kristo yuko karibu sana kuja, kwa sababu kizazi hiki ndiyo kizazi cha mwisho alichokisema, na sisi tujiandae kumlaki Bwana. Ishi maisha matakatifu. Wewe ambaye hujamwamini Yesu, mwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.